Ukija Yanga pale ukaongea jina Pacome, ndio namuongelea mchezaji ambaye anaheshimika pale sana, ambaye anaweza akatoa matokeo muda wote. Anaingia dakika ya 70. Haya, yule anayesugua benchi na hata aingia dakika ngapi? Sina tamaliza msimu bila kucheza. Umeelewa? Kwa hiyo kocha, mimi ninachowashauri anabidi kwanza awape matokeo Yanga. Umeelewa? Kusudi baadaye sije katafuta lawama zingine za kwamba oh, tungejua. Kama hujajua ndio unatakiwa ujue sasa hivi. Sare 4. Yanga wenyewe jana wamekoswa kupigwa. Umeelewa? Diarra ndiye ameokoa.
Wamekosa kosa. Ehe.
Haya, juzi ya Azam ulimwona nani?
Faisal.
Faisal alichomfanyia Diarra, alimwambia bwana, hebu pokea hiyo. Hiyo ni onyo. Ukijaribu tena bahati hauna. Na Diarra na yeye angalia, ipo siku ataleta lawama Yanga pale. Mimi nawaambia ukweli.
Kwa nini sasa lete lawama?
Masiara yake kwenye goli sasa hivi yameanza kuwa mengi. Mimi nadhani hiyo goli la juzi lingeingia, nadhani wangelaumu wachezaji, wangemlaumu kipa.
Mlaumu kipa.
Ah, kwa nini wamlaumu kipa wasimlaumu wachezaji? Kwa sababu ule mpira ulikuwa hauna uwezekano wa kuzuiliwa na beki wala na kiungo. Ule ulikuwa ni wa kipa. Sasa niambie wewe kipa na wenyewe umefeli, imekuwaje? Umeshaigharimu timu nzima. Sasa hapo lawama zinakuja kwa nani?
Njoo swali jingine kwako kuhusiana na maji mnayonyunyiza nyunyiza uwanjani.
Kumbe maji. Unajua maji yako hadi baharini.
Wanasema ni uchawi ule mnaofanya nyinyi.
Uchawi. Kwani waona haya na wenyewe wachukue maji wamnyunyizie, kumbe ni maji. Kaza labda ni mabomu, angalau tungesema mabomu tutayatoa wapi?
Wanasema mnaloga wachezaji wao.
Tunaroga.
Ndio maana sasa hizi wanadondoka dondoka uwanjani.
Na wenyewe waroge. Si kuna kipindi cha nyuma tulikuwa na majeruhi kibao mpaka tunashindwa tumwanzishe nani tumwache nani. Mbona tujasema tumerogwa? Mmetoa, angalieni sare mmetoaje, msiangalie mmerogwa. Ndio maana mpira wa bongo hauendelei. Ukifeli siku mbili unamlaumu jirani. Angalia kinachokufelisha. Kinga ni bora kuliko tiba.